Ukosefu wa maji kwa baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza hususani ambao wanapatikana pembezoni mwa jiji hili limeanza kuisha baada ya serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA kukamilisha mradi wa dharura wa maji safi na salama katika maeneo hayo ikiwemo kata ya Buhongwa na kata ya Rwanima na maeneo mengine ambao watakuwa wanufaika wa mradi huo. Baadhi ya viongozi wa kata hizo wamesema mradi huu ni wa dharura ambao upo kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji kwa asilimia kubwa na wananchi watapata maji muda wote.
Hapa nilipo hapa ni kwa ajili ya mradi wa maji. Huu mradi wa maji kama mnavyouona, ndugu waandishi wa habari, ni mradi ambao umeletwa kwa ajili ya dharura kwanza, dharura ili tuweze kupata maji hizi kata mbili, kata ya Buhongwa na kata ya Lwanima. Kabla ya mradi huu Lwanima tulikuwa na shida sana ya maji. Kimsingi tulikuwa tunapata maji mitaa ya uhakika kama mitaa imeelezwa na injinia kwamba tutakuwa na miradi kama mitatu Lwanima. Huu wa dharura ambao utakwenda kutatua shida ya haraka, pamoja kwamba hutatosheleza kwa 100%, lakini tutakuwa na mradi mwingine ambao utatoa bomba kutoka kwenye tenki kwenda kule mtaa wa Igwambitisi ambao ni Kwizera, nao pia utaandaliwa kwa ajili ya kupeleka kwenye tenki. Lakini pia tutakuwa na mradi wa kujengewa tenki kubwa ambalo pia nalo litajengwa kwenye kata yetu, kata yangu ya Rwanima, ambao ni tenki la lita milioni 10. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hitimisho langu ni kwamba huu mradi, ujio wa mradi huu mimi nimefurahi kama diwani mwakilishi wa wananchi, na ninawapongeza wote waliohusika, hasa nikianza na mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, waziri wa maji na bila kusahau mkuu wetu wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan.
Maji yetu ya Buhongwa kuna tawi moja ambayo linaingia katika mtaa wa Buhongwa Mashariki na tayari wameshalitandaza. Nitoe shukrani sana kwake pamoja na watumishi walioko chini yake kwamba hilo bomba limeshawekwa ardhini na wananchi walishukuru sana, wakajitolea kwa nguvu zao kuchimba. Lakini bado kuna changamoto nyingine. Kuna mtaa jirani pale, mtaa wa Nyaruhama. Wanahitaji wananchi kwamba waweze kupata mtandao kama huu ambao umewekwa katika mtaa jirani wa Buhongwa Mashariki, bomba la nchi tatu. Kwa hiyo nimuombe sana mkurugenzi wetu wa MWAUWASA mkoa wa Mwanza, mama yangu Neli Msuya, kwamba aweze kupeleka mtandao huo ili kuwasogezea wananchi huduma ya maji, kwa sababu wanasema wao MWAUWASA kwamba wanatamani watu wachukulie maji kuanzia mita 60 kurudi nyuma. Sasa kuna watu ambao wamechukulia maji umbali mrefu, mrefu sana kiasi kwamba bomba linapokatwa anashindwa kujua kwamba limekatiwa wapi. Kwa hiyo anaendelea kulalamikia MWAUWASA kwamba hawajaleta maji, kumbe bomba lake ndio lina changamoto hapo katikati. Kwa hiyo niombe mtaa huu wa Nyaruhama, mama yangu hapa aweze kukumbuka na utazame kwa jicho la pili kama alivyofanya mitaa mingine. Lakini pamoja na hilo, tuna mtaa wa Buhongwa Magharibi, mama yangu Msuya anaufahamu sana na alishawahi kufika pale. Huu mtaa uko kwenye mwinuko sana, maeneo ya VETA pale ni kwenye mwinuko sana. Sasa nahisi bomba hili linalokuja kuunganisha hapa halijawekewa muunganiko wa kwenda katika mitaa ile. Sasa ni kweli kwamba kata ya Buhongwa kuna baadhi ya mitaa ambayo inapata maji. Kwa mfano mtaa wa Nyamakala, ijapokuwa sio kwa asilimia zote mtaa wa Nyamakala, lakini sehemu kubwa anapata maji. Kuna mtaa wa Nyambiti, mtaa wa Kishila, wale wanapata maji. Kwa hiyo kwa hapo tunamshukuru sana mkurugenzi wa MWAUWASA, lakini kwa sababu kata ya Buhongwa ina mitaa 18, kwa hiyo ukipiga hesabu hapo utaona ni asilimia ngapi ya kata ya Buhongwa inayopata maji, lakini hatuwezi kubeza wala kudharau. Hicho kilichofanyika ni kikubwa na hiki kinachofanyika ni kikubwa. Yaani mradi huu ukikamilika, mimi nina imani kwa maelezo ambayo tumepewa na wataalamu, changamoto ya maji hapa Buhongwa itakuwa imekwisha kabisa.
Kwa majina naitwa Dionisi James Swalala, ni diwani kata yetu ya Mkolani. Kata ya Mkolani moja ya kata 18 zinazounda halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutujali afya njema kila itwapo leo. Ndugu zangu, nipende kusema haya. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana MWAUWASA kwa sababu sisi kama madiwani kupitia vikao vya serikali za mitaa na sisi kualikwa kama waheshimiwa tumehudhuria, tumeona changamoto kubwa Na hitaji kubwa la maji. Kwa hiyo sisi tumechukua tumepeleka kwenda kuiambia serikali kwa maana ya MWAUWASA. MWAUWASA, nipende kuchukua nafasi hii kwa sababu tumekuwa bega kwa bega pamoja nao. Nia na lengo ni kusikiliza, kama sio kumaliza basi kutatua changamoto, angalau basi zipungue. Na nichukua nafasi hii, kwa mfano kata yetu ya Mkolani ina jumla wakazi 48,102 na tulikuwa na chanzo kimoja cha tenki lililoko mtaa wa wengine wanaita Majengo na mara nyingi tunasema liko Mkolani, mtaa wa Mkolani. Kwa hiyo wakati tunaingia 2020 kama mitaa unajua kama mitaa mitatu au minne ilikuwa inapata maji wa kusuasua sana. Kwa mfano kuna eneo moja linaitwa Gola, lina mkusanyiko wa mitaa minne. Kuna Kasese ya juu, Nyamazobe ya juu, Nyanhingi ya juu pamoja na Buganda ya juu. Lile eneo halikuwa na miundombinu ya maji. Nichukua nafasi hii kuwashukuru MWAUWASA, tumepeleka hoja au kilio cha wananchi, wametuletea mradi wa maboresho. Ule mradi uko pale una lita 20,000. Kwa hiyo tuna zaidi ya magati kama 16. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kupata maji, lakini pia sehemu za Buganda watu wanaendelea kupata maji kwa mgao. Nichukua nafasi hii kuwashukuru sana MWAUWASA kwa hiki ambacho wamekuja nacho.
Vivyo hivyo, naibu mkurugenzi mtendaji wa MWAUWASA ameishukuru wizara hiyo kwa utekelezaji wa mradi huu ili kuleta ahueni ya huduma ya maji hivi sasa.
Hapa kwenyewe ambapo mradi upo na bomba kuu litapita la inchi 12, lakini pia katika eneo la Buhongwa. Lakini kwa sababu tutaingiza maji mengi katika ukanda huu wa kusini, tutaweka valve katika eneo la wanapaita msituni. Pale sasa itawezesha kwa mfano kanda ya itawezesha kata ya Mkolani kupata huduma ya maji ambayo ni nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu sasa tenki letu la Nyegezi litakuwa linahudumia kuanzia Mkolani kurudi nyuma mpaka eneo la Nyegezi kule, Malimbe na kadhalika. Sasa mradi huu tayari tumeshafikia zaidi ya 85%, kwa maana ya kwamba tayari mabomba yote yamewasili, lakini vile vile sehemu ya uchimbaji imebaki kidogo sana, mita zipatazo kama 100 hivi kuweza kuunganisha bomba hili kutoka linalotoka hapa Sawa kwenda pale kwenye junction ya Buhongwa Center. Lakini vile vile kazi ya kufukia imekamilika kwa zaidi ya 85%, lakini pampu ipo na katika eneo la maungio tunaenda sasa kumalizia siku ya leo. Ndio mpango kazi wetu unavyosema. Ninavyozungumza, lakini tunakwenda vizuri na tunatarajia kwamba tutakuwa tumeukamilisha ndani ya muda ambao tulikuwa tumepewa. Niseme tu ni ubunifu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza kuweza kuleta huduma ya maji, kuboresha huduma ya maji katika eneo ambalo vinginevyo lingeweza kusubiri mradi mkubwa ambao unaendelea kutekelezwa hivi sasa wa ujenzi wa matenki matano, na maeneo haya ambapo yanakwenda kupata matenki yapatao mawili yenye ukubwa wa lita milioni 5-5 ambayo yatakwenda kuhudumia. Sasa badala ya kusubiri kipindi chote hicho, tulikuja na ubunifu wa utekelezaji wa mradi huu ili kuweza kuleta ahueni ya huduma ya maji hivi sasa.
Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.